Mkoa wa Pwani Mhandisi Evarist Ndikilo amesema mkoa huo umeanza utekelezaji wa malengo ya serikali ya kujenga Tanzania viwanda kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa maendeleo, hatua ambayo itasaidia kutoa fursa za ajira kwa vijana na kupanua wigo wa mapato ya serikali. Ifuatayo ni taarifa zaidi.
Akizungumza katika uzinduzi wa ujenzi wa kiwanda cha kutengeneza magari ya zimamoto cha Equator Suma JKT kilichopo Ruvu Mlandizi mkoa wa Pwani, mkuu wa mkoa huyo amesema azma ya serikali ya awamu ya tano ya kuifanya Tanzania kuwa nchi yenye uchumi wa viwanda ni lazima itekelezwe. Hivyo mkoa huo umetenga ardhi ya kutosha itakayotumika katika ujenzi wa viwanda ambavyo vitatoa nafasi nyingi za ajira kwa Watanzania sambamba na kukuza pato la taifa.
Mkoa wetu wa Pwani tumechukua jambo hili very seriously, kuwekeza kwenye viwanda. Na kwa kweli viwanda sisi katika mkoa wetu wa Pwani ni agenda yetu kubwa. Kwa hiyo tumeona tuiunge mkono serikali katika kuhakikisha kwamba mkoa wetu wa Pwani unakuwa ni ukanda wa viwanda, industrial zone. Na kwa nini tunasema hivyo? Tuna sababu za kutosha. Moja, ardhi.
Aidha, mkuu huyo wa mkoa Mhandisi Evarist Ndikilo amesema uwepo wa kiwanda cha kutengeneza magari ya zimamoto katika mkoa wa Pwani kutatatua changamoto ya ukosefu wa magari iliyokuwa inaikabili mkoa huo, ambapo ni wilaya moja tu katika mkoa mzima ndio iliyokuwa na gari la zimamoto.
Tuanzie hapa Chalinze, hapa Kibaha vijijini, kule Bagamoyo juzi hapa nne karibu za sekondari zinaungua mpaka zinateketea kabisa, vifaa vya watoto, vitabu vyao, nini, nothing, helplessly. Inawezekana kuna sababu nyingi, lakini pengine ungekuwa kwa mfano una gari la zimamoto pale Chalinze, ile shule ambayo iko kama mita 300 na nini hapa, isingeteketea mpaka mwisho.
Kwa upande wa matrekta ambayo pia yanatengenezwa na kampuni hiyo ya Equator Suma JKT, mkuu wa mkoa Mhandisi Evarist Ndikilo ameitaka kampuni hiyo kutengeneza matrekta yatakayohimili na kuweza kukabiliana na hali ya udongo kwa kilimo cha hapa nchini.
Alichokiona ni kwamba kwanza amefurahia teknolojia ya magari ya zimamoto ambayo sisi kama Tanzania tunakuwa watu wa pili katika bara letu la Afrika, na magari haya yanayotegemewa kuunganishwa ni imara na nafaa kwa matumizi ya Watanzania. Tumezingatia baadhi ya mambo, uimara wa gari, hasa kama gari ile mnaliona ni 6 wheel, ambalo hata kama mvua imenyesha katika wilaya yoyote hilo gari litapita.
Kampuni ya Equator Suma JKT ni ubia kati ya shirika la uzalishaji mali la JKT Suma JKT na kampuni ya Equator Automech kwa lengo la kuunganisha na kutengeneza magari mbalimbali yakiwemo magari ya zimamoto, mabasi, matrekta na aina mbalimbali za zana za kilimo. Nikiripoti katika mkoa wa Pwani Mlandizi, mimi ni Kisa Mwepyana wa Channel 10.